Watu walivyochinjwa wale watu wamechinjwa, watu 7 wamelala pale. Sikuangalia kwa kweli, sikuangalia tena wale watu. Niliumia sana na nilihuzunika sana kwa sababu kwetu Tanzania sijawahi kusikia wala sijawahi kuona watu 7 kuchinjwa ghafla ghafla pale wakaekwa hadharani pa watu.
Huyu mtu weshakamatwa na jeshi na katika hali mbaya. Sasa tulikaa sie mwisho tukaambiwa kwa huyu mtu keshafariki. Ikando sie tunachukulia kubwa ndo keshafariki, tujipe moyo bado hajafariki.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tunaendelea kukuletea matukio, makala, habari pamoja na visa mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar. Leo hii tumepata bahati ya kumtembelea ndugu yetu Makame ambaye anapatikana katika maeneo ya Kibaoni, Mkokotoni. Yeye ana taarifa ya kutueleza, lakini pia na jambo lake ambalo liliweza kumkuta. Kama unavyojua kwamba kama binadamu, kama mwanaume, huwa tunatembea katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta riziki, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walitoka Zanzibar na kuelekea Msumbiji kwa ajili ya kutafuta maisha kama unavyojua. Yeye ni baharia na katika kazi yake ya ubaharia amepitia katika misukosuko miwili mitatu ambayo imemsababishia mpaka hivi sasa maisha yake kidogo hayako vizuri sana. Twende tukamsikie misukosuko gani ambayo ameikuta au imempata katika kipindi chake cha ubaharia pindi alipotoka Zanzibar na kuelekea Msumbiji, na ni nini kikubwa ambacho alikuwa anakifanya nje ya ubaharia alipokuwa huko.
Tulitoka hapa kwenda kutafuta maisha ni watu watano, mimi, Babu Ali, Ngasa, Machano na mzee wetu mmoja anaitwa Mshenga Hasani. Kwa hiyo pale tulikwenda kule tukafanya shughuli zetu za kivuvi. Tukavua kule 2019 hiyo. Tukavua kule mpaka Mwenyezi Mungu akatujalia, tukapata uraia kidogo kule, tutasema uraia kwa muda Msumbiji, ndani ya kijiji cha Mtoni. Kwa hiyo tukakaa kule kufanya kazi. Sasa wakakuweko kwa jamaa zetu kule wa kikundi, wanajiita kikundi cha Al-Shabaab, kikundi lakini kwa kile kikundi kile kinafanya mambo ya kusali swali kule, kuvuavua, kuuza maduka, lakini alikuwa hatujajua kile lengo lao mbele litakuwa lina nini, litaendelea mbele kwa kweli. Kwa hiyo tukakaa kule tunaendelea nao wale watu. Baada ya muda kule serikali ya kule ikaamuru kwamba kivazi cha chenu mnachovaa hichi mavazi meupe haya msivae mara moja, mwavue mwache kuvaa, na wanawake wasivae manikabu. Kwa hiyo serikali ile kuchukua mwanzo yule pale, wengine wakafanya vile wakavua, wengine pale hakutii ile amri ya serikali. Kweli ile serikali ikatoka, mara ya pili ikaja tena kule kwa kufuata wale waliokuwa hawakuvua wale magwanda. Kwa hiyo kule kuja pale wakatawanywa wale watu wakatokomea porini. Sisi tukaendelea na ile kazi kule, hatukushughulikia ile mambo yao kule. Tukaendelea kukaa tunavua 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 mpaka kuna baadhi ya wananchi kule wakasema kwamba sisi boti ile ya watu wa Tanzania ni boti wanakwenda kavua, wanapeleka samaki kwa mahali shababi. Kwa hiyo pale sisi ambayo hatuna ule uhakika wala si hatujui nini kinaendelea, kumbe wanazungumza chini kwa chini wao wenyewe. Tukaingia kisiwani kule. Kuingia kisiwani kuvua siku mbili tatu, tukapelekwa habari kwamba mnaitwa na jeshi. Tunarudi baharini sisi. Kwa hiyo tuna majeshi, hakuna nini? Muje mara moja. Haya, tukaenda sie kule, kwenda kweli jeshi wapo. Wakatuambia nyinyi sasa hivi mpande kwenye boti yenu twende kambini. Sawa. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kambini. Kabla hatujafika kambini, tuko njiani tukaomba wale majeshi. Tukamwambia bwana, sisi ni Watanzania na sisi mpaka sasa hivi mkatupeleka kule kambini itakuwa mambo itakuwa magumu kwetu. Kwa hiyo tunaomba sisi mtuachie hapa. Hawa wenyeji bora mwapeleke hawa wenyeji, watajua vya kuzungumza na wataelewana wenyewe huku kwa Msumbiji. Sisi hapa mtuachie, tunaomba hilo. Kwa kweli mle walitusikiliza wale mabwana. Wakatuambia haya, tumekusikieni kweli. Tufika juu pale, wao wakatuma nyinyi msiteremke, nyinyi kaeni humu. Sisi tukateremka, wakateremka wao wenyeji kule, wakapelekwa kambini kule. Sasa sisi tukakaa pale. Siku ya pili akaja huyu Babu Ali huyu.
Uliachiwa hapo sasa.
Sisi tumeachiwa sisi hapa. Sasa huyu Babu Ali akatuambia bana, nyie ingieni kwenye mashua hii, nendeni kisiwani.
Mimi nitafuatilia kesho pamoja na hao wenyeji wetu. Sawa, sisi pale watu wanne tukatoka, tukaingia kwenye chombo, tukapelekwa kisiwani. Basi siku ya pili mabwana wakaachiwa. Tukawa nao kule bahari ya wenzetu. Tukavua vua vule, mwezi baada ya kuisha tukatoka, tukaenda tena Mtoni kwenye kijiji chetu. Sasa kufika pale kwenye kijiji chetu cha Mtoni kile pale, mimi kuna mari mmoja pale kweli nikamuona, nikamtaka. Kwa kweli nikamwendea nahodha wangu Mshenga, nikamwambia nahodha, mpaka saizi namtaka yule mwari pale ukaniposhie. Akanambia bwana, kwanza kazungumze naye alafu zungumze na wazee wake. Sawa, nikatoka nikaenda. Mwanamke yeye ni kabila la Kimakua. Nikaenda. Sasa kwenda kwa wazee wake pale nikazungumza na mama yake mpaka tukamalizana. Akanambia huyu babake yuko mbali, yuko Pemba. Kwa hiyo tumpigie simu babake, muelewane, akwambie siku akwenda kuposha, alafu yake mambo mengine ataendelea baadaye. Sawa. Kwa hiyo pale pale nikatoa namba yangu ya simu, nikampa mama yake pale, yani mimi ni mama wangu mtarajiwa. Akampigia simu, kumpigia simu kule, yule baba akasema mimi nimeshasikia kwa vile huyu mtu haibi, si mlevi, kaingia kisharia huku katika hii nchi yetu ya Msumbiji, kwa hiyo hana matatizo na yeye unamuona huko, mimi sina mashaka yoyote, lakini kuna kaka yangu yuko Macomia. Sasa huyo mpigeni simu, mambo yote nimeshamalizia. Mimi niko razi mbele ya kuanzia hapa mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi niko razi hata kama katamuozesha leo, basi mimi niko razi. Haya, kwa hiyo tukampigia simu. Alipokwisha kumpigia simu akasema basi siku ya Ijumaa huyu Makame mwambieni aje. Aje wapi? Aje na Maneko kwa kuja kuposa. Sawa. Pale mimi nikatoka nikaenda kwa yule nahodha wangu, nikaenda nikamwambia sasa nahodha, vipi wewe tutakwenda kwenda kuposha? Akanambia mimi sitawahi kwenda kuposha kesho, lakini wewe nenda, tupo pamoja na zangu Mshenga. Sawa. Wakati huo tunasema hivyo, babu wali wao hawakuja kwenye ile maposhaji. Wala wale wenzangu wengine hawakuja kwenye maposhaji. Wote wamekwenda kwa wake zao, wako vijijini mbalimbali. Yani hiyo ndoa inaanza, wako vijijini mbalimbali. Tupo pale mimi na nahodha wangu tu Mshenga. Sawa. Kwa hiyo pale siku ya Alhamis, nakumbuka siku ya Alhamis ilikuwa kulalia tena na kwenda kuposha. Sasa bahati nzuri bahati mbaya, siku ile Alhamisi kuna kijiji kimoja kiko katikati ya pori kinaitwa Mwera, hicho kijiji. Sasa sisi tuna kawaida ikifika saa 10 tunachukua wananchi pale wakubwa wadogo na vitu vyao na kundalaza baharini. Yani kunusuru maisha ya wale kikundi kinachoitwa Al-Shabaab. Sawa. Ikawa kila siku. Sasa ile siku tuko baharini sisi, Al-Shabaab pale wakaingilia kile kijiji. Kile ambacho cha Mwera kile, wakakiingilia kile, wakakitia moto. Na pale tulipokuwepo sisi pale wakaingia usiku ule, sisi tuko baharini tumelala. Wakaingia pale, wakapiga bunduki mbili, bunduki tatu juu. Watu walikuwa pale chini baharini mule kuna wadau mabovu walikimbia kimbia. Mmoja wakabahatika wakampiga risasi. Mmoja mwanamke wakamchukua. Sisi tumelala kule. Kwa hiyo tukaondosha boti yetu sisi kwa usalama zaidi, kwa kimbia wale mabwana, tukazaidi kwenda mbele zaidi. Ilikuwa ndani ya boti mimi na nahodha wangu tu. Hao wengine wa Tanzania wenzangu walikuwa kila mmoja yuko kijijini pake kwa mke wake. Sasa asubuhi kurudi asubuhi kijijini pale panawaka moto pale, na ile siku ndio ambayo Ijumaa ndio siku ile ile kwenda kuposha kile kijiji cha na Maneko. Sasa pale ikawa kichwa kimenizunguka pale pale, nikapigiwa simu na baba wa yule mtoto, babake mkubwa. Nikamwambia huku kumetokea matukio, lakini haya matukio yalipotokea hapa, je, usafiri nitaupata kuja huko? Kwa sababu hapa kuanzia hapa ninapotoka mpaka huko ninakofika ni mbali, alafu hakuna majumba karibu. Je, usalama utakuwepo? Akanambia hakuna wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, wewe njoo tufanye masuala tumalize, kodi pikipiki pale ni sawa. Nikaenda kwa mwenyekiti nikachukua karatasi pale, vitambulisho vyangu ninavyo mfukoni vya Zanzibar, kwa sababu sivitoi vile, najua ndio usalama wangu. Pale nikachukua karatasi ile kwa sheha, akanambia kuna kwenda siku ngapi? Nikamwambia mimi nakwenda kaa kule, yani si kukaa, nakwenda kwenda na kurudi, na kwenda kuposa na kurudi, siku zenyewe hizi sizo, ni sawa. Pale akaniandikia yule bwana, alipoendelea bwana, wao wanashughulikia mazishi yule bwana alipigwa risasi pale na kikundi cha Almashababi. Mimi nikakodi pikipiki na kwenda pelekwa kule kwa hala. Kweli tukapita kile kijiji kinaitwa Mwera, kinafuka moshi pale, washati ya moto poti pale. Pale ubakishwa msikiti basi. Sisi tunaendelea na safari yetu.
Mungu akatujalia tukaenda mpaka kuna kijiji kinaitwa Kobiri. Ile Kobiri kuna wengi wavuvi wenzetu pale. Pale nikamwambia yule bwana mwenye pikipiki yule, nikamwambia kwanza tusimame hapa niende nikapate makulati. Sawa. Pale nikamwambia yule mwanamke, bwana tulimchukua na yule mwanamke mwari yule, tulimchukua kwenda kumposha kabisa kwa sababu ndiye anakujua yeye. Nikamchukua nikamwambia bwana tukanywe chai bibi wewe, akasema mimi sitaki chai, mimi nipe pesa kanunue juisi tu na biskuti basi. Haya, kwa hiyo nikaingia hotelini nikaola, nilipokushakula pale tukazungumza na vijana wale watatu pale, tukatania sana, tukacheka sana. Pale mimi tena nilipokwisha ile pale yule mwenyekiti wa pale Kobiri akanijia yule. Kunijia tukauzana hali pale, sasa akanambia bwana unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda na Maneko. Na Maneko kuna nini? Na Maneko kuna nakwenda kuposha. Kuna posha nani? Mwanamke huyu hapa. Jina lake nani? Jina lake Siwema. Siwema nani? Siwema Duruna. Babako yuko wapi wewe? Akasema babangu mimi yuko Pemba. Hivyo sawa, ni kweli, ni kweli. Haya, ulifika kwa mwenyekiti? Nimefika. Nipe karatasi yake. Kwa hiyo nikaitoa ile karatasi nikampa yule bwana. Mwenyekiti akaisoma ile karatasi, akaisoma ile karatasi na nataka kitambulisho cha unakotoka kwenu. Nikaitoa kitambulisho kile nikampa cha Zanzibar. Kakisoma na yeye akanitazama usoni kutazama ile picha. Huna chengine? Nikamwambia chengine ninacho cha mpiga kura. Toa, nikatoa, nikampa, akakiangalia, akanipa mwenyewe. Akanambia sasa hii pikipiki ulioikodi huko mtoni kufika na Maneko haiwezi ikafika. Kwa nini? Kwa sababu hii pikipiki huyu bwana akaandika inafika hapa hapa Kobiri tu, kijiji chengine haifiki. Na ikifika hii itakuwa ni matatizo kwenu. Sasa cha msingi hapa ukodi pikipiki nyingine upeleke safari yako. Haya, kwa vile nimekubali nataka niende haraka nirudi haraka. Haya, pale bana nikaikodi pikipiki ile ya jamaa mmoja anaitwa Abudu, ni albino. Nikamkodi, tukaenda ile safari. Tukaenda tu mpaka kule siku ya Ijumaa hiyo mpaka kule. Kwa hiyo tukamkuta yule bwana, tulipomkuta tukazungumza ile masuala yetu ya ndoa pale, akanambia shahidi wako itakuwa huyu hapa alikuleta, sawa. Je, hawa watu wako wako wapi hawa unaotoka nao Tanzania? Nikamwambia nilitoka nao Tanzania, kwa kweli tukizungumza ni ukweli, Mwenyezi Mungu atupende. Namwambia mimi na wenzangu ni wanne, mimi mwenyewe watano, lakini bahati mbaya, tutasema bahati mbaya hakupata nafasi ya kuja huku kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo ndio mimi nikapata ruhusa ya kuja huku, na nikikosa siku ya leo Ijumaa kwa huyu ninaofuatia huku itakuwa ni mtihani kwangu, na mimi kesho kutwa naondoka na kwenda kisiwani kufanya kazi ya uvuvi. Kwa hiyo nimekuja hapa haraka haraka tumalizane. Sawa. Pale bana tukazungumza, tumalizana kuzungumza pale, nikapa ruhusa tukatoka. Haya bwana, harusi yako itakuwa unafanya mfungo ngapi? Nikamwambia harusi yangu kufanya mimi nategemea mfunguo 10 mwishoni, kwa sababu mfunguo 10 mwishoni baada ya kuoa tu kwenda kisiwani kule nakaa kama wiki tu tunakaa tulivyozungumza Wazanzibari wetu watupu pale, twende zetu Tanzania nyumbani, kwa sababu Ramadhani huku sisi hatuwezi kufunga, lazima tukafunge kwetu. Naambia sawa. Haya, pale nikatoka, nikatoa pesa pale 150,000 ya mahari kabisa, nikatoa pale. Kwa hiyo tukamalizana pale, tukatoka. Nikaja zangu bwana mpaka Kobiri. Kobiri pale nikakabidhi kwa sheha sheria wa pale, likapikipiki ile pale, na mimi nikajitambulisha kwamba narudi nyumbani. Haya basi tupo pamoja, utakapokuwa tayari utakuja. Haya bali nikatoka kitango mtoni. Kufika kule kwa mwenzangu Mshenga Hasani nikamuelezea ile habari, akasema tupo pamoja mzee Makame, wala usiwe na wasiwasi, mimi tuko bega kwa bega, kuanzia mwanzo hili mpaka mwisho nitalisimamia mimi kama mtu mzima mwenzako, kama tunatoka sehemu moja. Sawa. Kamwendea Babu Ali yule, kumwendea Babu Ali nikamwambia kaka, nimerudi safari, lakini ndio hivyo tushamalizana. Sawa, utapokuwa tayari wewe sema tukupeleke. Sawa. Wakati huo watu wanaanza kuchinjwa mmoja mmoja. Sasa ukionekana mporini huko, wakikuta jamani kikundi kile wanakuchinja. Ikawa ile hali inaendelea vile vile kuchinja chinjana kule. Kwa hiyo sasa pale tukaondoka tukaenda kisiwani. Kisiwa kinaitwa Kilanyuni. Tukaenda fanya kazi kule. Tukaifanya kazi kule muda mwezi, kila baada ya mwezi tunapeleka wale watu wa Msumbiji kule baharia wetu makwao kwenda kufanya kazi ya kilimo, kuwasalimia wazee wao, watoto wao, kuwaona na wake zao. Sasa siku ya mwezi 20 kama 7 hivi, mfunguo 8, mimi nikamwambia nahodha wangu na huyu Babu Ali, nikamwambia Mzee Ali, kwa sababu ndio watu wazima wenzangu kuliko ni hata wengine. Nikamwambia Mzee Ali, mzee Mshenga, mwezi unakaribia kuoa, Na mimi hapa kwa kweli ni mgeni kwenda kule harusini na kule kijiji cha mbali. Je, katika nyie wenzanguni watu wawili nani atakayenipeleka? Mjichague nyewe wenyewe. Mwenenu nataka nimuone, nikisha muoa tu hapa hatukai, tunakwenda zetu Tanzania. Na mimi nitakuwa nimefurahi sana kumpata huyu mke wa Msumbiji kumpeleka nyumbani, ni zawadi, kama ni zawadi. Basi itakapofika hiyo hali tutakwenda zetu. Ni sawa. Pale tukafanya kazi ile, tukafanya kazi ile. Sasa wale baharia kule wakasema mwezi mzee Makame ukifika, tukienda nyumbani tunakupeleka kabisa harusini. Haya, itakuwa ni furaha. Haya, tukuchangie shilingi ngapi au tukuchangie nini, tukuchangie nini? Nikamwambia hapana. Kwa vile ninacho chochote mfukoni mwangu, alhamdulillah rabbil alamin, nimeridhika nilichokipata, na kule nishamaliza kila kitu kule kwenye maposhaji, na huku nishaagizishia Tanzania nguo zangu za uharusi za mwanamke, nishaagizishia kila aina ya vitu vya uharusi kule. Inatosha, nyie twendeni mkanipeleke, alhamdulillah rabbil alamin, kumekucha. Haya, pale ilipofika ile siku tukalala ile safari. Nikamfuata tena mzee Ali. Yeye ni mtu wangu wa karibu sana yule mtu, kwa sababu ni kaka yangu upande mmoja. Nikamueleza ile habari, akanambia mzee Makame, mpaka hivi sasa nchi haikukaa sawa Msumbiji. Haikuwa sawa, haikuwa sawa. Akanambia bana, kwa kweli harusi yako tunataka kwenda, lakini harusi ni ngumu. Kwa hiyo wewe nenda, tupo pamoja. Usiwe na wasiwasi mzee Makame, salama hiyo. Wewe nenda na sisi tupo pamoja na wewe, tuko bega kwa bega. Haya, na mshenga yule akanambia vile vile, mtu mzima yule. Haya, pale ikawa sina nguzo ya aina yote kutoka Tanzania kwenda kule harusini. Haya, mimi nikapiga simu kule kwa kwezangu. Mama, mimi tukijaliwa na Mwenyezi Mungu kesho nakuja huko Mtoni, tunalalia safari. Lakini nasikitika sana kwamba sitokuja na wenzangu wa Tanzania wenzangu kwa sababu zisizoepukika. Kwa sababu gani hata kuja hata mmoja? Nikamwambia sio kama hawataki kuja, ni majukumu makubwa sana waliokuwa nayo. Mmoja anaweza akatupeleka mpaka huko la akarudisha chombo. Mmoja ana majukumu makubwa. Au wengine wana mipango yao mengine, kwa hiyo tuachane nayo masuala hayo. Haya, pale tukalalia safari, nikatia mambo yangu pale kwenye begi yangu, nikatia samaki wangu, nikaenda chomboni kulala. Ndani ya ile chombo kile ni Mtanzania, tuko watu wawili, yule nahodha wangu mzee Mshenga na mimi, Wazanzibari watupu wawili, waliobakia watu wote wa kule Msumbiji. Pale tukaenda zetu. Kufika pwani kuna bandari moja inaitwa kwa Hassan Rasta Mtoni, bandari hiyo ndio tulipofikia hapo pahala. Sasa kufika pale tukateremka, nahodha yule akasema mimi narudi kisiwani. Haya, lakini Makame, Mwenyezi Mungu akujalie ufanye harusi yako salama usalimini, uvuke salama, uje zako kisiwani na mke wako salama. Kwa hiyo kitachozidi tupigie simu, tutakusaidia. Haya, una shilingi ngapi wewe hapo ulipo? Ananiambia yule bwana. Nikamwambia hapa nilipo mimi na shilingi kama 800,000 ninazo hapa. Ukichangisha Tanzania hivyo, basi na hii 100,000 chukua, ongezea hapo. Haya, asante sana kwa sababu mimi siwezi kukuacha. Mimi natoka pamoja Zanzibar pamoja sehemu moja, alafu nikakuacha vipi? Au achana nao wengine. Haya, pale nikazita kwenye begi zile pesa, nikatoka nikaenda zangu. Basi bana, mpaka kijiji hicho cha Mtoni tulikuwa tunakaa mwanzo kile. Haya, kufika pale nikakaribishwa vizuri pale, ni yule mwanamke ndio kwenda kumuoa pale na mama mtu pale, nikakaribishwa uzuri zaidi pale. Kwa ile nilitumia fursa ya furaha kubwa sana pale. Pale nikachinjwa kuku, nikapikwa ugali wa muhogo pale, nilipokusha kula, nikaenda nikaoga, nikapumzika. Tukanazungumza masuala ya harusi. Sasa bana, kufika saa kama 8 8 9, mamkwe yule akanambia, bwana, mpaka hivi sasa hapa kulala ndo kama kawaida yetu, kulala porini, kwa sababu chombo chenu ndio mshaondosha, mtakwenda nacho kisiwani. Kwa hiyo kulala ni porini, kwa sababu Al-Shabaab ndo kama hivyo walikuja kati ya moto hapa, mpaka sasa hivi hatuna amani sana na watu wanahamahama hapa, hawakai hivyo. Sawa. Kwa kweli pale ilipofika saa 10 wakachukua wale vyombo vyao wale wakatia porini vyombo vyao, wakaweka porini vyombo vyao kuficha ficha. Haya, kila mtu mwenye mtoto wake, mwenye nani yake, mwenye begi yake porini. Basi tukaenda porini tukalala. Tukakaa kule mpaka kama saa 7 hivi mpaka 8 usiku. Tuko porini huko. Huko hakuna kufungua simu, huko hakuna kuwasha tochi, huko hakuna kelele.
Uko ukae serious kama uko jela yani. Haya, hata kwenda kutoka ile kukojoa, unakwenda ile kukojoa basi ule mguu usilie unapotembea pale, ulie wewe lakini mguu usilie pale chini, kwa sababu wale mabwana wanakaa porini na sisi tumelala porini. Tuko karibu ile kambi ya yule Hassan Rasta no, wana vua pale kuanika pweza, samaki wanaanika, waika kambi pale na mahema yao. Sasa kutima ile sehemu mimi nasikia bunduki inalia pale kama bunduki tatu hivi, nikashtuka. Hasa kushtuka nikamgusa mamkwe. Kumgusa mamkwe nikamwambia sikiliza. Nini bamkwe? Nikamwambia sikiliza huko. Akaniambia Al-Shababi washaingia kwenye kambi ya Hassan Rasta hapo. Tulipoteremka pale, namwambia sama mkwe usiku huo. Tulipoteremka pale ndo alipoingia, kwa sababu wapo jamaa wanaanika pweza pale na samaki samaki, lakini zile faiba za Hassan Rasta hazipo, wapo jamaa tu pale wavuvi, yeye itakuwa yuko kapangani huyo kwenye kambi yake nyingine, kwa sababu tulipoteremka sie pale haipo ile faiba, wapo wavuvi wake tu pale. Sasa bwana, kimya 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 mpaka asubuhi. Kufika asubuhi pale watu ndio wanatoka wote pale kwenda kulala, ane majamvi yake nani na tunatoka pale tunafika fukweni. Fukweni ikawa ndio hadithi ile pale sasa inazungumza pale. Pasandrasta pameuliwa watu saba, pameuliwa watu saba, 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 saba. Kila muda na mimi nakwenda waona, nakwenda waona. Na mimi pale nikamwambia mama mkwe, na mimi nakwenda angalia. Sawa. Pale yule mwanamke nitaka kwenda kumuoa, nikampa ile begi, nikamwambia wewe begi ichukue, nenda nyumbani, mimi nakwenda tazama watu waliouliwa kule. Haya, kwa sababu kule ninapokwenda kwa wale watu wengi, sikachukua hii begi, nikaja nikanyang'anywa njiani, ikaja kuwa harusi ikaja ikafa. Sawa, nikampa begi, mimi nikatoka nikaenda kule. Kwenda bana, kwa kweli hayatizamiki wala haielezeki watu walivyochinjwa wale watu. Watu wamechinjwa, watu saba wamelala pale. Sikuangalia kwa kweli, sikuangalia tena wale watu. Niliumia sana na nilihuzunika sana kwa sababu kwetu Tanzania sijawahi kusikia wala sijawahi kuona watu saba kuchinjwa ghafla ghafla pale wakaekwa hadharani pa watu. Watu wale nilisikitika sana na lilani sana ile swala lile pale, lakini sikuweza kumwambia mtu kwamba na lilani ile swala kule kule kwa hala ni ugenini. Haya, nikarudi. Kurudi pale nikamwambia mama, kwa kweli hadithi ile masuala ya kupita kule ni magumu sana sana, siwezi hata kuvumilia kukaa hapa. Lakini kwa kweli lishanifika rohoni ile swala, nilifanye kazi tu hivyo hivyo, lakini kwa kweli naumia sana zile roho zile pale zilikuwa pale. Na kama ingelikuwa mfano tujalie nchi yetu ya Tanzania, rais wetu wa Tanzania, kwa ninavyomjua mie Mheshimiwa Rais Magufuli, kama unamsikia ninavyomjua nyendo zake, miguu yake na kemeo lake na mdomo wake anavyozungumza kwa wananchi na nchi mbalimbali anavyozungumzia kuhusu amani, kama hali ile pale anaiona hali ile pale, kwa kweli pangelieleweka leo kesho pangelieleweka. Lakini nasikitika mambo haya, nakuacheni wenyewe tena, sikumuelezea tena, na nika funga funga pale mwenyewe, nikaenda kuoga mwenyewe. Nilipokwisha kuoga pale pale ikapigwa simu. Mama yule akapiga simu unidade kule, bwana, mpaka saizi fulani na fulani na fulani muje msaidie mizigo, kesho hapa tunahama kwa sababu Alshababi washaingia na washaua watu saba. Kwa maana hapa kaliki, kila mtu anahama, muje tu msitusaidie mazigo tuhame, tuje ni dade ndio tuifanye harusi pamoja. Haya, kweli siku ya pili, siku ya ile ile siku ya kulalia tulala porini tena. Siku ya pili pale wakaja asubuhi watu watano ndugu zake, tukachukua mizigo ile safari. Na hiyo safari inayokwenda huko Unidade kwenda kuoa ni mbali hatari. Kwa hiyo tulitoka pale asubuhi hatujakunywa hata chai. Saa 12 tunatoka pale na mizigo na watu kijiji kile cha mtoni kile chote pale watu walihama. Ikawa mkururo mkubwa kama kuna maandamano na sehemu yenyewe porini tunapopita. Sasa kule kwa kweli mimi nilikuwa sina amani ya kufika kijiji kile pale. Na tunakwenda kwa miguu na safari refu sana tunaenda ile safari. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda tu lakini sina amani kwa kweli. Mimi nilikuwa mbele nimuelekea Mwenyezi Mungu na dua tu basi. Kweli bana tulikwenda asubuhi ile, tulifika kule saa 11 natumai kama hivyo, saa 11 ya jioni tena ndio tunaasili kule. Nimechoka kabisa kabisa mie. Kufika pale nikalala chini ya muembe kwa migoti inaniuma. Pale wale watu walipofika pale tukakaribishwa pale, kundi lile likakaa pale mtaani. Tukakaa siku ya kwanza ile tukapumzika. Siku ya pili nikaitwa na bamkwe yule. Kanambia sasa bamkwe, harusi tunaifanya lini? Kwa sababu huku kwa hala si kwa hala Kwa kukaa. Nikamwambia bamkwe, mimi natoa siku ya kuoa mimi kwa sababu mimi Mzanzibari na harusi yangu ifanywe Kizanzibari, sio Kimsumbiji. Akaniambia utakavyofanya wewe ndio tutakavyofanya sisi. Haya. Nikamwambia bamkwe, harusi yangu ifanywe siku ya Jumapili, na Jumapili asubuhi saa 4 nataka nifanywe harusi. Na Mwenyezi Mungu atujalie nikiifanya salama harusi hii, nikimaliza tu basi hapo hapo ikitokea gari mimi napanda na mke wangu na kwenda zangu mjini. Mjini napanda gari na kwenda zangu hapa Pangani. Na doea chombo na kuna kwa wenzangu kisiwani, natoa ile risala pale Mwembeni. Ni sawa bamkwe, wakati itakuwa mke wako sisi hatuna kufanya. Haya kweli bana, siku ile Mungu akatujalia, ilipofika siku ya Jumapili ile mimi nikaletewa zana za kuoa zile kanzu, nikaletewa na bamkwe. Kanipokea vizuri tu, kaniwekea vile zana pale. Nikapewa watu pale wakanishughulikia, vijana wenzangu pale. Nilipokwisha tukaenda kuoa pale saa 4 ile, nilipokwisha kuoa pale mwenyewe. Baada kuoa tu pale, nishamaliza kuoa pale, bunduki inalia porini. Pale pakawa tena mbagile mbagile pale, tena tafura imeingia pale. Hai. Sasa mimi najilaumu sasa. Bora nisingalikuja kwa hala, ningebakia kisiwani na wenzangu. Jingine nikasema lakini nikifa huku nitakufa haki, kwa sababu mie sikumpiga mtu, sikumtukana mtu, sikumwibia mtu, nimeingia kisheria huku nchi hii, lakini kwa kweli mambo magumu, najifikiria kama niko porini na mke wangu. Bana, ile hali ikaendelea, tukalala maporini kule, tukalala maporini kule. Basi watu pale kile kijiji kile pale cha Unidade wakasema hata hapa hapakaliki, tuhame. Hapo tunapokuwa hamia kuna kambi za jeshi mbili. Pale tukaondoka asubuhi mapema, tukaondoka pale tunakwenda hiyo kambi. Watu wa kijiji chote kile kikaondoka pale, tukaenda kule. Tukaenda zetu bana yeye mpaka saa 12 tunakifika cho kijiji. Kufika pale tukaribishwa, pana kambi za jeshi mbili, huku na huku kuna kambi, katikati ndio kijiji chenyewe. Kinaitwa Kuruza cho kijiji chenyewe. Haya, Kitara juu kambi, Kuruza kambi, katikati kijiji. Round about hapo ndio tulipokaa. Pale ikawa bana roho pale ikawa inanitamba kwa kweli. Sina la kufanya, mjini hakuendeki. Jamaa shababi wao wamekaa barabarani, wamaitika gari ya abiria inayotoka mjini kuja shamba huku ndiko mie na kuichoma moto ile gari. Sasa tulipopata habari ile pale, sasa mimi nikazidi kuchanganyikiwa. Wenzangu mimi siwaoni na mimi niko peke yangu na nishaoa. Na mimi nataka niondoke pale sasa. Sina pa kuondokea. Nikapiga simu kwa huyu mzee Ali. Kama mzee Ali bwana wewe uko wapi? Akaniambia mimi niko kisiwani. Nikamwambia mimi niko Kuruza huku lakini niko kwenye hali mbaya zaidi. Haya, kwa nini? Ehe. Mimi huku bana niko Kuruza lakini bana barabarani hakupitiki na mimi nataka nije mjini. Ndugu yangu Makame uko kwenye wakati mgumu lakini Mwenyezi Mungu akusaidie. Nikamwambia amina, lakini hali ngumu hakujiki, au jamani jitahidi shababi wamekaa hapa hatari ya kweli kweli. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa. Haya, kaka siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, Mwenyezi Mungu ajalia kidogo wakatoa ile afueni sasa.
Wakapumzika sasa.
Wakapumzika pale. Pale bana ikatoka gari kwetu sie huku kijijini na kwenda mjini. Ile gari kwa kweli niliogopa kuingia kwanza kwa siku ile. Nikamwambia bibi, bwana gari hii tusiingie kwa leo. Wakati wa mabwana wameondoka jana na hatujui kama ameondoka au la, leo tusingie. Haya, gari tukaiacha ikapita na ile kule nyingine ikapita ikaja huku. Siku ya pili kulalia sasa. Nikamwambia bana bibi, leo Mungu atujalia tulalie safari. Mwenyezi Mungu atujalia tutapoa na tutafika salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sawa, lakini mume wangu tutakuja kwenda Tanzania sisi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda Tanzania. Wala usiwe na wasiwasi, Tanzania ni nchi ya amani. Na Tanzania usisikie jina hilo linaitwa Tanzania. Sisi tuna asali ya amani kwetu Tanzania. Kama unamsikia au umemuona kwenye TV rais wetu anaitwa Magufuli, kama umemuona, namwambia mke wangu sasa hapo, namwambia kama umekumuona basi yule hataki kulisikia neno kuua, ile damu hataki kuisikia, na neno kubunduki kwa raia kuonekana yeye mwiko kwake. Na mtu hataonekana bunduki na ovyo ovyo bila ruhusa ya mtu yoyote, basi huyo yule atakula kwake na atajielezea nini kachukua bunduki kwa sababu gani kwenda kwa raia. Sasa mke wangu usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu tutakwenda Tanzania ukapumzike haya mashaka ya kwenu. Akanambia sawa, ni kweli kweli, haya kweli bwana, tukalalia safari.
Kaingia kwenye gari. Sasa yule rafiki yangu yule Ngasa, Mtanzania bara yeye ndio yuko kwa mjini na mke wake. Nikaenda mpaka kule. Kufika kule kwa mke wake, kwake yeye pale, tukasalimiana uzuri, akanipokea, tukaingia kwake yeye, mimi akanipa chumba na yeye akakaa chumbani kwake. Mtoto nimeoa mtoto mdogo tu miaka 17. Basi nikakaishi pale siku ya kwanza, tukafika mjini, siku ya pili, siku ya tatu nikapigiwa simu na yule mzee ali kule kisiwani, Mzanzibari mwenzangu. Mzee Makame kushatoka? Naambia nishatoka. Kushafika? Nishafika. Ufika salama, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko Mkojo hapa mjini hapa. Maana hicho kijiji kinaitwa Mkojo. Kwa hiyo nakusiza wewe bosi. Akanambia sasa kesho Alhamisi, Mungu akatujalia, uwapigie simu kwa kila baharia, uambie mkutane hapo Ijumaa asubuhi, mutoke muje Pangani. Sisi tunatoa boti kisiwani, tunakuja nayo Pangani, tukifika tukuchukueni na kuja kisiwani. Tukifika kisiwani tunafanya mavuvi kama wiki mbili tatu na kuja zetu Tanzania. Nikamwambia hapo patakuwa pazuri sana, maana mimi ndo lengo langu kubwa sana hilo hapo. Haya, mimi nikaja na furaha kubwa hatari pale pamoja na mke wangu yule. Pale yule mke wangu ananiambia tu, bana wewe, hii safari tutakwenda kweli? Mimi pale nampoza. Basi ilipofika ile siku wale bana akamiminika baharia wale. Wakamiminika wale, wakamiminika mwenye mke wake alikuwa hana mke pale na mizigo yake wetu. Sasa mimi asubuhi mapema pale nikamchukua yule bibi tukaenda madukani. Nikaenda nikanunua mchele, nikanunua sembe, sukari, nikanunua maboga, nikanunua nazi, nikanunua kila kitu nikanunua pale ili nifike kule kisiwani. Zile siku tulizopanga kuondoka pale iwe nishasaidiwa pale kwa kile chakula. Haya, kweli tukaenda tu Pangani. Siku ya Ijumaa hiyo naikumbuka. Kufika pale Pangani tumekaa watu 15 tumekaa pale baharia. Tunaisubiri boti sasa inatoka kisiwani na kuja huku. Pale bana kufika saa 10 boti inatokeza. Haya mzee Makame vipi? Uko wapi wewe? Nikamwambia mimi niko Pangani. Baharia wako wote unao? Nao. Tunakuja. Haya mna watu wanne kwenye boti. Msiondoke hapo. Haya nikamwambia wale pale, jamani boti inakuja, ikifika hapa kama hamwajui Wazanzibari mtajua leo. Boti ikifika sisi tukuingia, alokuwa hajaja kwenye boti hajafika, mimi naondosha boti. Waambie wanaume wote wateremke, wabakishe wanawake tu. Njoni mara moja huku. Mimi nimekamata malishababi na hawa watu mimi siwaelewi, wanawake zao, wana watoto wao humu, kila kitu kimo humu. Kuingia pale wana marungu, wana bunduki, pale hakuna usalama wala pale hakuna nombezi aina yoyote. Tulilazwa upande mmoja, kile kipigo kinaendelea pale, tukalazwa upande mmoja sisi wa Tanzania watupu.
Ni sehemu ya kwanza ya tukio ambalo lilimkuta ndugu yetu Makame Bugali. Yeye ni baharia ambaye anaishi na ulemavu, ana changamoto hii ya ulemavu. Ni sehemu hii ya kwanza tumekuletea kupitia KTV TZ Online. Lakini umesikia mengi. Je, nini kinaendelea na nini au masaibu gani mengine ambayo amewakuta? Anasema kwamba alikwenda katika kambi mbalimbali, yani alikamatwa kule, lakini pia amekimbia misukosuko mbalimbali ya Al-Shabaab. Kama unavyojua kuna kikundi cha magaidi ambao wanaisumbua sana Msumbiji hivi sasa, ambapo inasemekana kuwa wenda wakawa ni wa Al-Shabaab. Naye pia aliweza kukumbwa na misukosuko hiyo akiwa polini, lakini pia katika vijiji mbalimbali ambako alikwenda kule kwa ajili ya kutafuta maisha na aliingia kihalali kabisa. Fuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa ndugu yetu Makame kutokea Zanzibar mpaka Msumbiji na Msumbiji mpaka Zanzibar amerejea. Je, nini kiliendelea?